Mtazamaji, kinachoendelea huko South Africa au Afrika Kusini, wengine wanaita kwa Madiba, wengine wanasema bondeni. Katika hali ya sintofahamu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, kumekuwa na vita kati ya wakimbizi au wahamiaji wa kutoka nchi zingine wanaoishi hapo South Africa au Afrika Kusini. Imekuwa na kupigwa na mpaka wengine kupelekewa mpaka umauti kuwapata au kuuawa na raia wa South Africa au Afrika ya Kusini. Lakini imekuwa tofauti kwa huyu raia wa Malawi ambaye anaishi huko Afrika Kusini. Mwanaume mmoja raia wa Malawi anaishi Afrika Kusini amewageuza watu wawili kuwa nyoka ambao walimshambulia kwenye vurugu za xenophobia na kuzitaka familia zao wampe randi 2,000, randi 200,000 ambazo sana Tanzanian shillings milioni 32 laki tano na sitini na kitu huko, ili kuwarudisha kuwa watu tena. Yani wamekuwa nyoka kama unavyotazama hiyo picha. Wa raia ni watu, sio nyoka, bali ni watu wamegeuza kuwa nyoka kwa kutokana na huyu raia wa Malawi ambaye anaishi huko Afrika Kusini kuwageuza hawa jamaa kutokana na kumshambulia, kitu ambacho kimezua taharuki huko. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, na uhakika hawa wazazi wameweza kutoa hizo randi 200,000 na kugeuzwa hawa watu kurudishwa kuwa nyoka. Mtazamaji, ni vitu ambavyo ni vya ajabu, lakini ndo maisha yenyewe, hatuwezi kukwepa, na ndo ulimwengu ambao tupo kwa sasa hivi, kwa sababu teknolojia na sayansi imekuwa kubwa. Kuna sayansi inaonekana na nyingine ambayo haionekani. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea huko South Africa. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amani Sadati. Bye bye.